Wenyeji wa Maweni kaunti ya Mombasa wakikusanyika kwa vikundi. Mjadala huo ukiwadia siku chache baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa mjini Mombasa kutoa agizo la kutimuliwa kwao kutoka kwa ardhi ambayo ni ekari 10 na ambapo zaidi ya watu 40,000 wanaishi.
Na tumekaa hapa tangu mimi nizaliwe mpaka sasa niko na miaka 43. Ndio maanake sasa hivi tunaomba msaada kwa serikali ili waweze tusaidia. Maanake tuko na majukumu hapa, tuko na watoto kama mimi mwenyewe niko na watoto watano, kuna watu na miaka watoto wa 6.
Awali mahakama ilikuwa imetupilia mbali ombi la mfanyabiashara huyo na ndipo akaelekea katika mahakama ya rufaa. Wenyeji sasa wakibakia na njia panda kutokana na matukio hayo, kwani wamesalia tu na siku 18 kuondoka katika eneo hilo.
Mimi ni mzee, watoto yangu nisalia hapa wanakufa, msaa nakufa. Sasa na iko hapa. Wanaume wanitaki. Nataka serikali nyinyi mutake mimi. Sina mahali ya kukwenda. Naitwa Mawaya, sura mbaya, roho safi, Tina Likhayo Makanga.
Mbunge wa eneo la Nyali Hezron Awiti ametaka swala hilo kusuluhishwa kwa kuwahusisha wenyeji.
Mimi naheshimu mwenye shamba, naheshimu pia, naheshimu court order, lakini court also must also go to the ground to see how many people are living there.
Awiti pia ametaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha wamerejesha viwanja vya michezo vilivyonyakuliwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.